Wanajeshi wa Kenya wameshiriki katika vita taifa jirani la Somalia kwa muda kabla ya kujiunga na AMISOM kudumisha amani. Na katika vita hakukosekani wanaouawa, manusura na majeruhi. Kuna baadhi ambao hupata majeraha yanayosalia kovu maishani mwao. Mmoja wao ni Koplo Daniel Nderitu ambaye alipoteza uwezo wake wa kuona katika shambulio la kambini Bardere. Lele Mohamed anasimulia zaidi.
Koplo Daniel Nderitu hutegemea kijiti hiki ambacho kwa miaka 2 sasa kimekuwa muhimu kwake. Anapokosa kumwelekeza na kwenda, kijiti huwa macho yake. Kabla ya kujipata katika hali hii, alikuwa dereva katika kitengo cha uchukuzi cha jeshi la nchi kavu,
Wakati mnasemaga when I grew up I wanted to be a doctor, nilikuwa napenda kusema I want to be a driver.
Ehe.
Kwenda venye naweka gia hapa na steering, ilikuwa sawa.
Nini ilikuwa inakufurahisha? Eh.
na alihudumu katika kambi tofauti humo nchini kwa miaka 10.
Mimi nasema maisha ni ya kutembea peke yake.
When your wife is not there, you are comfortable.
Yeah, only that I miss my kids.
Mwaka 2017 alienda Somalia kutumikia kikosi cha AMISOM katika eneo la Bardere, na hali ilikuwa shwari hadi usiku mmoja adui aliposhambulia kambi yao.
Mimi nilisikia kama risasi imenipata kwa kichwa. Sikujua kama ni bomu, sikusikia hata sauti, sikusikia nini.
Katika vita hivyo, bomu lililipuka karibu na handaki alipokuwa akijificha.
Vile bunduki nilikuwa nayo ikatakatwa pieces.
Vipande vya bomu vilikwama kichwani,
Ziliingilia hapa. Hii ni operation ilifanywa sasa zitolewe.
na juhudi za wenzake kumwondoa zilitatizwa na yeye kwa kuwa hakuelewa kilichokuwa kikiendelea.
Sababu wamenichukua, wameniweka kwa gari yao, wamenibeba. Yaani akili imenibeba hivyo. Kumbe ni watu wetu wakuja kunipea first aid, kunirescue, wanipeleke first aid nikatibiwe kidogo. So I was very violent hapo. Hata madereva wenyewe walikuwa wanibeba hapo. Nilikuwa na nyonga wao kabisa, napiga mpaka magusi. Nilikuwa nashikwa na wanaume watano wa siwezi wangetoboa.
Baada ya muda wa miezi 6 hospitalini, Koplo Nderitu alienda nyumbani kujifunza kujitegemea, hasa familia yake isipokuwa nyumbani.
Ile kitu tunaweza wasaidia nayo ni maombi tu na kuwaachia Mungu. Juu hata tukiwa huku tunakaaga tukiwa na mastress, tunafikiria wako aje, mtu atarudi ama hatarudi.
Mke na wana wao wawili pia wamejifunza kuishi maisha mapya ya Nderitu kupoteza uwezo wa kuona. Nyumbani hujipikia na kufanya shughuli kiasi. Kutokana na hali yake mpya, Koplo Nderitu alirejeshwa shuleni kujifunza breli.
The only problem he has now is only the blindness. Otherwise it's okay. So for him, we are using him now as a, also he mitigates and he gives a testimony to the colleagues who are there.
Jeshi la nchi kavu limebuni mfumo wa kuangazia hali ya maisha ya wanajeshi wake walioathirika kama Koplo Nderitu, wakipata fursa ya kuhudumia nchi katika nafasi tofauti, huku wakiendelea kujikimu kimaisha.
He was given a field rank by the Kenya Army commander when he came here. That is also another way of giving a morale.
Kuna shida, tarajia familia yako, kuna shida ya familia.
Akiwa hayuko shuleni, hupata mafunzo ya kutoa nasaha kwa wanajeshi wenzake kambini na vilevile hospitalini.
There is the initial post-trauma counseling. Then when they come from the field, like now when they finish their mission, some of them may not show signs. They are healthy, but they don't show those signs. But later on, they show the signs of being stressed. So we have a welfare center.
Kikao kama hiki humpa ujuzi wa kuwasikiza na kuwapa wenzake mawaidha yatakayopunguza mahangaiko yao ambayo huenda yametokana na kazi. Japo anakabiliwa na giza la kutoweza kuona, Koplo Daniel Nderitu anapata mwanga kutoka kwa familia yake ambao wanampa motisha na maono kwamba siku za usoni zitaweza kuwa bora zaidi, huku akijaribu kuwafaa wanajeshi wenzake kazini. Leila Mohamed, NTV, Nairobi.